Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa The List, Chama cha Kafara, iliyoandikwa na mtunzi Ashura Poroto. Nambari zake za simu ni 0688 986 481 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Simulizi hii iko sehemu ya tatu leo hapa katika YouTube channel yake Ashura inaitwa Simulizi Garden. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya pili tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Monica alikuwa analia mara baada ya kumwona mume wake akiwa katika hali ile ya ukichaa. Je, ni kitu gani kitaendelea? Na alikuwa na mtoto tayari mgongoni amejifungua siku moja tu iliyopita. Je, mtoto huyu atapona? Nakumbuka kwamba hii ni simulizi ambayo mama anamweleza mwanaye kule Mwanza Ukerewe kabla mtoto huyu hajaelekea kutafuta maisha mjini Mwanza. Karibu sana katika sehemu hii ya tatu. Monica, please, hebu jikaze. Asanteni sana kaka zangu kwa kumleta. Lile gari vipi, tayari? Tayari ndio sister. Basi mpandisheni kabisa. Walihangaika vile kumpandisha na huko nilikuwa ninawatazama na kutoamini kabisa kile ambacho nilikuwa nakiona. Basi tulimpeleka moja kwa moja kanisani mara baada ya Neema kusisitiza vile. Zilipita wiki mbili na ilikuwa ni Jumapili ambayo kanisani kwa mchungaji Maki kulijaa watu kweli kweli. Kila mmoja alikuwa na shauku ya kutaka kujua siri ya tajiri ambaye huyo alikuwa amegeuka kuwa kichaa ambaye na mume wangu Richard. Ilikuwa ni mara baada ya kuokolewa na kuponywa. Sasa aliamua kuja kutoa ushuhuda wake kanisani. Nilipokuwa mdogo nilikuwa na ndoto za kuwa tajiri. Nilikuwa natamani sana mafanikio kuliko kitu chochote kile. Nilikuwa naishi na wazazi wangu ambao maisha yao yalikuwa ya kawaida sana. Japo aliweza kumudu kunisomesha hadi chuo kikuu, na mara baada ya kumaliza chuo kikuu maisha yalikuwa ni magumu sana mtaani. Nikaanza kushawishiwa na baadhi ya rafiki zangu waliokuwa na mafanikio ya muda mfupi. Tukaanza kufanya kazi ya utapeli, ujambazi na hata kufanya biashara haramu pia. Na mimi nikajikuta nilikuwa napata mafanikio kwa muda mfupi, lakini pia ilikuwa ni biashara hatari sana kama ikijulikana. Tulipokuwa tunatafuta ni njia gani nyingine ya kutufanya tuweze kupata pesa, ndipo sasa nilipokutana na chama hiki cha watu matajiri ambacho kilikuwa ni chama cha kishetani. Nilikuwa nimejiingiza huko. Aise, pesa hizi, alisita mume wangu na kufuta machozi na kuendelea kuzungumza. Hicho chama kinaitwa The List, yani orodha. Mungu wangu, nilikumbuka vizuri vile maneno nilivyokuwa nakutana navyo ndani ya nyumba yangu vilivyokuwa vimeandikwa The List. Chama hicho kilikuwa ni chama cha watu matajiri peke yake na watu wenye nguvu na ushawishi mkubwa sana katika nchi. Kwa kuwa sikuwa nimekidhi vigezo, sasa ikanibidi nitoe kafara nyingi ili kusudi niweze kuwa kama wenzangu. Kanisa zima likasikika lilikuwa linanong'ona kwa chini chini. Baadhi ya nyuso za watu zilikuwa zinaonyesha kwamba zilikuwa na hasira kweli kweli. Niliwatoa wazazi wangu wote wawili kafara, na hiyo ndio sababu iliyonipelekea na mimi pia kuwa sawa na wale matajiri wakubwa wengine. Na mara baada ya hapo sikutoa tena kafara kwa sababu ilikuwa ni mzunguko. Ndio maana nilikuwa sijawahi kabisa kumsikia Richard akiongelea kuhusu wazazi wake, na kila ambapo nilikuwa namuuliza alikuwa ananieleza kwamba wamefariki. Mtu aliyekuwa anakataa sana kutoa kafara, tuliweka watu wake wa karibu kwenye kitabu chetu cha orodha, na walikuwa nakufa mmoja baada ya mwingine, kisha tunafilisi mali zake zote pia. Ilifika mzunguko wa pili, ikabidi sasa na mimi naweza kutoa kafara. Niliotoa kafara wadogo zangu watatu na ikanifanya nizidi kupandishwa cheo, mali zangu pia kuongezeka, na nikawa na mtu ambaye nilikuwa naheshimika sana kila pande ambayo nilikuwa napita. Nilikuwa na pesa nyingi sana. Muda huu nilikuwa nashuhudia mume wangu alikuwa analia sana pale mbele ya madhabahu kanisani, na mimi machozi yalikuwa yanazidi kunitiririka tu, na kumbe nilikuwa naishi na shetani ndani ya nyumba. Nilikuwa namheshimu kama mume wangu na kutimiza haja zake zote. Ni kwa nini lakini na kumbe alikuwa shetani namna hii? Nilikuwa naishi na mtihani mkubwa kweli kweli. Neema alikuwa pembeni yangu akinifariji tu muda ule. Mzunguko wa tatu wa kafara ulifika na nikawa sina mtu yeyote wa karibu. Kwa hivyo ikanilazimu nioe. Nilimbana sana mke wangu Monica na kumzuia sana hata kwenda kanisani ama kufanya maombi. Nilijikuta niko namfanyia visa vingi mara baada ya utawala kuniambia kwamba mke wangu anaweza kuniharibia ama kunipoteza kabisa kwa kuwa alikuwa anafanya maombi. Sikutaka awe karibu kabisa na mtu yoyote. Na ndipo sasa nilipoamua kuhaki simu yake na nilitumia mpaka pesa zangu nyingi kwa control wazazi wake.
Nilianza kusumbuliwa kwenye utawala ili nitoe kafara kwa sababu muda ulikuwa umekwenda sana. Ndipo sasa nilipoamua kuwatoa wazazi wa mke wangu kafara pamoja na mwanangu wa kwanza. Niliona uchungu wa maumivu makubwa sana kwa mke wangu. Ilikuwa ni makubwa sana. Roho ya huruma ikaniingia, na ukizingatia kwamba nilikuwa nahitaji pia watoto, nilikataa kutoa kafara ya nne. Kwa hivyo kizazi changu kiliwekwa kwenye orodha bila kufahamu mimi mwenyewe. Nilipoteza watoto wangu wengine watatu waliofuatia. Ilikuwa ni pigo kubwa sana kwangu pamoja na kwa mke wangu pia. Nilishikwa na hasira sana huko nikiwa nalia. Nikainuka pale ambapo nilikuwa nimekaa ili kusudi nimfuate huko huko ambako alikuwa amesimama. Monica. Monica. Neema aliniita vile, lakini sikutaka kabisa hata kumtazama. Ghafla ukasikika mlio wa risasi ambapo ile tu kutamaki nikamshuhudia Richard akiwa chini. Richard alipigwa risasi na mtu ambaye hakujulikana kabisa. Watu walianza kutawanyika na kukimbia hofu na alikuwa anapiga makelele pale kanisani. Nilisogea mpaka mahali ambapo Richard alikuwepo, ambaye huyu alikuwa anatoka na damu nyingi kweli kweli. Nililia sana na huku nilikuwa naita msaada, lakini sikuona kabisa mtu yoyote. Hata Neema naye alikuwa amekimbia kwa uoga. Monica, mke wangu, naomba msamaha wako. Nisamehe sana mke wangu. Ko Richard, naomba usiendelee kuzungumza. Naomba usiendelee. Alikuwa amepigwa risasi ya kifuani, kwa hivyo ilikuwa inampatia tabu sana kuzungumza, na kila ambapo alikuwa anazungumza damu nyingi zilikuwa zinamtoka. Mimi siwezi kabisa kupona mke wangu. Siwezi kabisa kuwakimbia hawa watu, lazima wataniua tu kwa sababu nimetoa siri. Naomba uende mbali kabisa na mwanangu. Kimbia. Kimbia. Hapana, siwezi kabisa kukuacha hivi Richard. Hali ambayo alikuwa nayo muda ule ilikuwa inaniumiza mno. Sikuwa tayari kabisa kumwacha aendelee kuteseka peke yake. Niliinuka mara baada ya kumwona mchungaji Maki akija na baadhi ya wanaume ambao hawa walimbeba mume wangu na kumweka kwenye gari la kanisa. Nilikuwa nataka kuingia kwenye gari hilo, lakini Richard akanizuia nisiingie. Nilishangaa sana namna ambavyo alikuwa akihimili yale maumivu na kuendelea tu kuzungumza. Nilimwonea huruma sana Richard, japo alikuwa amenifanya ubaya, lakini moyo wangu ulimpenda sana kama mume wangu. Nilikuwa natamani kwenda naye kule hospitali, lakini nilibaki tu nikiwa natazama gari lililokuwa linazidi kutokomea machoni mwangu. Hey, akanishtua vile Neema, nikashindwa kabisa kuzuia huzuni ambayo nilikuwa nayo. Ni kwa nini nina bahati mbaya kiasi hiki? Na kina nani waliokuwa wanataka kumwangamiza mume wangu? Nilimkumbatia Neema na huku nilikuwa nalia sana. Naye aliguswa pia na maumivu ambayo nilikuwa nayo, tukajikuta tukiwa tunaanza kulia wote. Usiku tukarudi nyumbani kule kwa Neema. Nilikuwa na mawazo ya tukio nzima lililokuwa limetokea mchana pale kanisani, hasa nilipokumbuka pia kuwa wazazi wangu nao walitolewa kama sadaka kwenye nyumba ya shetani. Watoto wangu wanne pia wote. Da, kiukweli nilikuwa nalia sana. Utakuwa sawa tu rafiki yangu. Nilifuta machozi mara baada ya kusikia sauti ya Neema ambaye huyu alikuwa ameniletea maji ya kunywa. Hakupenda kabisa kuniona nikiwa na huzuni kama vile. Nawaza tu ni namna gani mwanangu Mabira ataishi bila baba yake. Unamaanisha nini Monica? Mbona unazungumza kama vile Richard amefariki wakati bado yuko hai? Richard anataka niende mbali kabisa na hapa. Ni kwa nini sasa? Utaishije sasa ukienda huko mbali ambako amesema uende? Anasema kwamba hakuna usalama kabisa hapa. Wanataka kutuangamiza sote. So ina maana kwamba huu ni mpango wa hicho chama au? Ndio Neema. Namwazia sana mdogo wangu Meshaki atabaki na nani? Meshaki. Hivi ni bado anasoma eh? Anamaliza form 6 mwakani. Itakuwa ni ngumu sana kumwacha peke yake unajua. Siwezi kumwacha. Hii ndiyo faraja pekee ambayo nimebaki nayo hapa duniani. Tulizungumza mengi sana na Neema kabla ya kupitiwa na usingizi. Asubuhi ya siku iliyofuata niliamka mapema sana ambapo nilimwandaa mwanangu Mabira ili tuende kumwona Richard kule hospitali. Ndio safari imeiva. Alikuwa ni Neema ambaye huyu alikuwa anawaandaa wanaye kusudi kuwapeleka shuleni pia. Nikishawapeleka nitapitiliza hospitali halafu nitaenda kazini. Nilimwangalia sana Neema mara baada ya kuzungumza vile. Alikuwa ni mwanamke mwenye upendo sana na alikuwa anajali. Licha ya kumtenga takriban miaka 6, bado hakuwa na kinyongo dhidi yangu mimi. Nilikuwa natamani nimwambie lakini nikajikuta niko na tabasamu tu. Sawa, baadaye Neema. Haya mama, kwa makini. Nilifika hospitali ambapo nilifika mapokezi na kuuliza wodi aliyokuwa amelazwa mume wangu Richard, ambapo huko nilikumbuka mchungaji alivyotuelekeza kwamba ilikuwa ni wodi nambari 5. Habari yako?
Salama tu, una shida gani? Namuulizia mgonjwa wangu anaitwa Richard Mabira. Unamzungumzia yule aliyepigwa risasi? Ndio, ni huyu. Mbona ametoroka jana usiku? Asubuhi manesi wamekuta kitanda kiko kitupu kabisa. Nini? Huyu dada najua kweli anachokiongea ama ananitania tu? Hivi nesi, unajua anachokiongea kweli wewe? Mtu aliyepigwa risasi anawezaje kutoroka? Na nyinyi mlikuwa wapi? Mimi mwenyewe sielewi kabisa dadangu, nimekuja shift ya asubuhi ndio nimeambiwa taarifa kama hizo. Alafu hapo hospitali wagonjwa mbona huwa wanatoroka sana? Huwezi kumlazimisha mtu atibiwe wakati yeye mwenyewe hataki. Kila hospitali na utaratibu wake nesi. Lakini hapa mnaonekana kwamba nyie wote ni wapuuzi wakubwa tu, hamko makini kabisa na kazi yenu. Dada, umefika hatua ya kutusi kabisa. Namtaka mume wangu, nasema naomba uniitie huyo daktari aliyekuwa akimtibu, la sivyo nitaenda kuwashtaki. Kashtaki huko mwehu mkubwa wewe. Mume utakuwa naye wewe, malaya wewe. Kila mtu alipaniki kweli kweli muda ule. Yule nesi alikatishwa mara baada ya kuzungumza. Yule nesi alikatishwa kabla hata hajamaliza kile ambacho alikuwa anazungumza. Hebu sikilizeni kwanza. Hapa ni hospitali, hizo lugha ambazo mnatumia na hizo kelele zenu mnaumiza wagonjwa. Alikuja nesi mwingine ambaye huyu kidogo nilimwona alikuwa ni mstaarabu. Hapo nilikuwa nimeshapaniki vibaya. Tulibaki tukawa tunatazamana tu na yule nesi wa mwanzo, kila mmoja alikuwa bado tuna janzi bakoni mwake. Kwani kuna kitu gani? Alikuja daktari na kisha kuuliza vile. Nilianza kumweleza kuhusu swala la mume wangu Richard. Mwisho kwanza huko ofisini kwangu mara moja. Niliongozana naye daktari kuelekea ofisini kwake. Kabla sijaingia nilikutana na mwanamke ambaye huyu alikuwa anafanya usafi tu pale hospitali na kisha akanivuta pembeni. Chukua hii bahasha, ni mzigo wako huu. Umetoka wapi? Nimeukuta kwenye kitanda alicholalia mume wako mara baada ya kutoroka. Na kumbe alikuwa amesikia kabisa vile ambavyo nilikuwa namuulizia mume wangu Richard. Niliguna tu na kisha nikachukua bahasha ile na nilikuwa naikunja sura na kutoamini kabisa kama ni kweli mume wangu alikuwa ametoroka pale hospitali. Okay, sawa, nashukuru sana dada. Nilielekea ofisini kwa daktari ambapo kulikuwa kumejificha na kujitenga hivi. Ndio bosi. Bia yuko hapa, tumfanyaje? Nilisikia sauti ya daktari akiwa anazungumza vile. Hakuna shida kabisa bosi, nitafanya kama ulivyoniagiza. Niliingia ghafla mlangoni kwa daktari na mara baada ya kuniona akastuka na kukata simu ile. Oh, karibu sana Mrs. Mabira. Umelijuaje hilo jina la mume wangu wakati alitumiagi sana hilo jina? Niliwaza vile huko nikiwa najifanya kama nilikuwa na tabasamu hivi. Daktari, ni kitu gani kimemtokea mume wangu? Pole sana, najua umeshtuka sana kuhusiana na mumeo. Taarifa nimezipata usiku nikiwa nyumbani, tukashauriana na mwenzangu ambaye alikuwa zamu na moja kwa moja akatoa taarifa polisi. Usiku? Polisi? Inawezekana vipi kutoa taarifa za mgonjwa kupotea kabla hata kuja pambazuka? Anawezaje kutoroka wakati alikuwa na hali mbaya kiasi kile? Dokta, mbona mnanichanganya? Dokta alibaki kimya tu na alikuwa kama nimemkera hivi, na huku alikuwa na shida kabisa cha kunijibu. Na ghafla nikaona akiwa anakunja uso wake na huku alikuwa anasogea mahali ambapo mimi nilikuwa. Alianza kunikaba kwa nguvu. Nilishangaa sana, daktari gani huyu? Na kulikoni afanye kama hivi? Hivyo mnafikiria kwamba tutawaacha salama nyinyi? Lazima tuangamize wote. Alicheka sana kwa dharau akiwa amekunja sura na huku alikuwa anaondoa mikono yake shingoni mwangu. Nilibaki nikiwa nakohoa tu na huku nilikuwa nalia na kujuta ni kwa nini nilikuwa nimeingia mle ofisini kwa daktari. Naomba unisamehe. Nisamehe sana. Nilipiga magoti nikiwa na mtoto wangu mgongoni na huku nilikuwa nalia kweli kweli. Macho yake yalikuwa yameshaanza kutisha na yalikuwa yanaonyesha dhahiri kabisa kwamba huyu alikuwa ni mtu mwenye roho ya kinyama kweli kweli. Alichomoa kisu ambacho kilikuwa kwenye mfuko wake wa koti na kisha kunielekezea mimi. Nilijaribu sana kupiga kelele walau kama kuna mtu yoyote pale nje aje kunisaidia. Akaniziba mdomo. Mtoto alianza kulia kwa sauti. Nilikuwa nahisi ni Mungu tu ndio atafanya muujiza wake ili niweze kuponyeka kwenye mikono ya huyo shetani. Hakujali kabisa kelele za mtoto. Akanishana kisu mkononi bila hata huruma. Nilipiga kelele kwa maumivu. Akanipiga kibao kuzuia nisilie, lakini maumivu yalizidi na kuhisi naweza kufa mle mle ndani. Niliinuka na kisha kumkwapua kile kisu nikataka kupigana naye, lakini akaniwahi na kujikuta akiwa ananipiga teke la tumboni. Nililia sana kwa maumivu ya tumbo, ukizingatia kwamba nilikuwa nimetoka kujifungua mwezi mmoja tu umepita. Yalikuwa ni makubwa sana maumivu. Sauti ya mtoto nayo ilikuwa inazidi kuwa kali kweli kweli. Daktari huyo aligeuka upande wa pili na kuhisi bado nilikuwa naugulia maumivu. Wakati nashangaa na kupoteza matumaini, niliona chupa ya soda pembeni ya meza. Nikachukua na kisha kumpiga nayo kichwani. Alipiga kelele kama mtoto mdogo, na ndio nikapata upenyo wa kukimbia pale pale. Nilitoka mpaka nje kabisa ya hospitali hiyo na watu walikuwa wakinishangaa kweli kweli.
Damu ilikuwa inanitoka mkononi na nilikuwa na maumivu makali kweli kweli ya tumbo. Lengo langu lilikuwa ni kukimbia tu kusudi kuokoa maisha yangu pamoja na maisha ya mwanangu. Hakuna binadamu yoyote ambaye nilikuwa namwamini, na tena hata yule daktari sikujua kabisa kama alikufa ama alipona. Niliogopa kabisa hata kurudi kwa mtu yoyote kuhofia kwamba nisije kumletea matatizo. Usiku uliingia. Nilikuwa bado tunahangaika mtaani nisijue kabisa pa kwenda. Jasho lilikuwa limenitoka hadi kukaukia katika mwili wangu. Niliweza kujifunga kipande cha kitambaa mkononi ili kuzuia damu isiendelee kutoka. Tumbo lilikuwa linaunguruma muda wote kuhitaji chakula. Mtoto hakuacha kulia. Yaani sikuwa tena yule Monica mrembo ambaye alikuwa mke wa bilionea. Nilikuwa ni kama nusu kichaa kabisa muda ule. Nilielekea moja kwa moja mpaka kwenye stendi kubwa ambayo hii ilikuwa ni ya mabasi ya mikoani. Nilifika na kisha kutafuta sehemu iliyokuwa imejificha ili kuweza kumnyonyesha mwanangu. Pembeni nilikuwa na mkoba wangu mdogo ambao huu nilikuwa nimebeba ile bahasha ambayo nilikuwa nimepewa na yule mama hospitali na nguo za mtoto. Nilifungua ile bahasha ili kuweza kuangalia kulikuwa na kitu gani. Kulikuwa na maburungutu ya pesa na karatasi. Nilifungua ile karatasi haraka na kukuta ilikuwa ni barua ambayo mume wangu alikuwa ameiandika. Na kwamba ukaishi mbali sana na mtoto wetu, akawe kijana bora hapo baadaye. Usije kumweleza chochote kuhusiana na mimi. Sistahili kabisa kuitwa baba kwa unyama niliofanya. Chukua hizi pesa na shilingi milioni 20 ambazo nimezitafuta kihalali kabisa. Naamini kwamba zitawasaidia. Nakupenda sana Monica. Ulikuwa ni ujumbe wa mume wangu Richard. Hakunieleza chochote kuhusiana na mahali ambapo alikuwepo yeye, kama yuko salama ama namna gani. Na hiyo ndio ilikuwa ni sababu iliyonifanya nivuke milima na mabonde kuja kuishi huku Ukerewe, ili kusudi wewe ukue vyema Mabira. Siku aliponiambia unataka kwenda mjini kutafuta maisha, niliumia sana na ndio maana nilikataa kabisa. Nilikumbuka mambo yaliyomtokea baba yako. Alikuwa ananisihi sana nikutunze na nisiweze kukaa mbali kabisa na wewe. Naogopa sana kukupoteza mwanangu. Alimaliza vile mama kunisimulia hivyo na kunifanya nikose hata nguvu ya kuzungumza chochote. Na kumbe mama alikuwa amepitia mambo mengi kiasi hicho. Mama, na huo mguu je? Tulipata ajali ya gari wakati tunatoka Dar es Salaam kuja huko Mwanza. Pole sana mama yangu. Nilimsogelea mama na kisha kumkumbatia. Mama, sitaweza kukuudhi tena. Nitaishi na wewe. Nitakutunza na nitakufanya uhisi amani kuwa na mtoto wako. Hapana kabisa mwanangu. Kulea ni jukumu langu mimi, naona haja ya kuwa na mimi kipindi chote cha maisha yako. Nataka uende mjini ukamtafute baba yako na mjomba wako Meshaki. Sidhani kama baba yako atakuwa amefariki dunia. Moyo wangu unakataa kabisa kuamini kwamba baba yako amefariki. Naamini kwamba ni mzima kabisa. Lakini mama, nilikuwa na hofu sana mara baada ya mama kuzungumza vile. Hapana Mabira, kule hakuna mtu ambaye anakufahamu. Nitakupatia mbinu za kuweza kuishi kule bila kutambulika na hao watu wabaya. Lakini mama aliniambia kwamba wao wanatumia nguvu za giza. Akanisogelea mama na kisha kunishika kifuani. Kumbuka kwamba katika tumbo la watoto watano aliyebaki ni wewe tu. Ndiye uliyepona wewe. Nakupa baraka zangu mimi kama mama, na naamini Mungu atakuwa na wewe kipindi chote ambacho utakuwa kule. Sikuwa na budi kukubali, japo roho ilikuwa inaniuma sana kumwacha mamangu kijijini peke yake. Alikuwa ananisihi nimche Mungu kila siku. Je, ni kitu gani kitaendelea? Simulizi yetu imeishia hapo kwa mama kumweleza ukweli kabisa mtoto wake juu ya maisha yake ya nyuma, na sasa kinachoendelea ni Bwana Mabira kwenda Mwanza kumtafuta baba yake Richard pamoja na mjomba wake Meshaki. Safari yake itakuwaje? Na vipi ile listi ilishakwisha kabisa ama ndo inaendelea? Wale watu wabaya wanaendelea kuitafuta familia ya huyu mama ama ndo walishapotea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix